Now reports.
As campaigns for Kibra parliamentary seat officially comes to an end, the race is turning out to be an opportunity for political bigwigs to flex their muscles in preparation for the 2022 general election. Raila Odinga's ODM party has declared it will forge new political alliance after the Kibra by-election, signaling a collapse of the National Super Alliance, NASA.
Kweli mimi ndio niliunda NASA. Na mimi naweza unda coalition nyingine. Mimi nataka niambie Wakenya, tukiunda coalition, tunataka coalition ambayo itasimamisha ile hali ya kurekebisha uchumi wa Kenya.
Musalia Mudavadi urging Kibra residents to elect ANC's candidate Eliud Owalo in protest of what he terms as being taken for granted for too long.
Vile mmesimama na sisi wakati wa kampeni, naomba kwa unyenyekevu, kama mnataka mabadiliko ya ukweli hapa Kibra, mpige kura kwa uongozi bora, na uongozi bora itakuja kupitia Eliud Owalo. Liwe liwalo, liwe liwalo. Sisi tumesimama watu 24. Nataka mtuchukue, mtuweke kwa ratili, mtupime kulingana na ile kazi tumefanya hapo nyuma hapa Kibra, msimamo wetu kwa sasa na ajenda yetu tukisonga mbele. Kwa maoni yangu mimi nimeangalia watu, Owalo peke yake ndio ametosha.
And I want to plead with you that let us work together so that Kenya can be better, so that all those who are playing games with the ordinary citizen of this country can be put to shame. We are tired.
Raila already appears to be courting the eastern region by undercutting the region's kingpin and coalition partner Kalonzo Musyoka through leaders who are now openly defying Kalonzo Musyoka, among the Machakos Governor Dr. Alfred Mutua, his Makueni counterpart Professor Kivutha Kibwana, and Kitui's Charity Ngilu.
Najua Wakamba ni waaminifu. Wakisema na wao ni kama kina mama. Wakisema watakupatia, watakupatia.
I cannot stand here and equate a community to a woman who's ready and willing at any time. I cannot stand here and use that language when my sisters are sitting and my daughters are here. Where is the civility of our society?
Kalonzo Musyoka on his part, according to sources within the Wiper Party, intimate that they are rallying behind Jubilee's McDonald Mariga. The rivalry between Deputy President William Ruto and ODM leader Raila Odinga blatantly coming to the fore in Kibra by-election.
Timu ni mbili. Moja inaitwa Tanga Tanga Combine, ingine inaitwa Handshake Combine.
Mtu asiwadanganye ati atatuletea fujo, ati atatupa mawe, ati atachoma sijui nini. I want to give you my assurance. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio Deputy President of the Republic of Kenya. Kama watajaribu fujo, ama ni aje? Kwa sababu kuna watu wamezoea.
It is a wrap for campaigns in Kibra, a by-election that has been reduced to a contest between political parties and presidential hopefuls who are flexing their muscles ahead of the 2022 general election.